Ndugu yangu Pierre Liquid ni mtu maarufu, jina lako Peter, mwenye umri wa miaka 45. Sisi tuko tayari sasa kukutamsha maneno maalum yatakayokufanya wewe uwe Muislamu rasmi.
Ndio.
Je, uko tayari kwa hilo?
Niko tayari.
Uko tayari? Nyanyua kidole chako hichi. Ashhadu
Ashhadu an
an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu Allah.
la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu Allah.
Nakiri kwa moyo na natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu, hajazaa
Nakiri kwa moyo na natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu, hajazaa wala hajazaliwa Wala hana mfano.
wala hajazaliwa na wala hana mfano. Na nakiri kwa moyo na natamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammadi ni mtume wa Mungu, tena ni mtume wa mwisho, Na nakiri kwa moyo natamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Isa ambaye ni Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu,
Na nakiri kwa moyo na natamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammadi ni mtume wa Mungu, tena ni mtume wa mwisho. Nakiri kwa moyo natamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Isa ambaye ni Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu, bali ni mtume wa Mungu aliotumwa kwa wana Wana Israeli.
bali ni mtume wa Mungu aliyetumwa kwa wana wa Israeli. Takbir. Hongera sana kwa maneno haya ndugu yangu Pierre Liquid, umekwisha kuwa Muislamu. Kama alivyokuambia, hakuhitaji gharama, hakuhitaji kubatizwa kwa maji wala kwa moto.
Ndio. Ndio.
Ni maneno tu utamke kwa moyo, ukiri kwa moyo na utamke kwa ulimi, na bila shaka umekiri kwa moyo na umetamka kwa ulimi Hongera sana.
Mtamka. kabisa. Shukrani.
Karibu sana. Uislamu ni vitendo,
Vitendo.
Na wala si maneno.
Vitendo.
Unaweza kuona Waislamu wengi vitendo vyao si vya Kiislamu, basi visikushughulishe.
Ndio.
Uislamu ni vitendo, Uislamu ni kumcha Mungu, Uislamu ni kumwabudu Mungu, Uislamu ni kuwa na upendo na watu wote, kuwa na roho iliyo nzuri, kuwa mtu wa amani wa nafsi yako na uwape amani na wenzako.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kabisa. Ndio.
Lakini Uislamu pia ni ibada.
Ibada.
Unapaswa uswali swala tano na ujifunze kuswali, na sisi tutakusaidia katika hilo.
Sawa.
Tutakupatia vitabu vitakavyokuongoza kufanya ibada.
Ndio.
Vizuri. Sasa jina la Pierre Liquid, kwa sababu ni jina la maarufu aka jina lako ni Peter la kuzaliwa. Vizuri, sasa ukachagua jina katika majina ya Kiislamu.
Sawa sawa.
Nadhani unasikia sikia majina ya Kiislamu. Jina gani katika majina ya Kiislamu ambayo unapenda labda tungekuita?
Salum.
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 Mashaallah. Takbir. Takbir. Salum maana yake ni mtu safi aliyesalimika, hana noma wala kokoro, hana shida yoyote. Ndio maana ya Salum.
Salum. Hapo hapo nilikuwa naitwa Pierre Liquid, lakini sasa hivi sio hivyo tena. Mimi kwa sasa hivi kwa jina naitwa Salum. Na mimi nilikuwa kipindi hicho nyuma nilikuwa ni mlevi. Kuna watu walikuwa wana akili kitu kama hicho. Kila wakiniona yule mlevi, yule mlevi, lakini sasa hivi sio yule tena. Ni mwingine, huyu Peter Pierre ni mwingine kabisa. Kwa hiyo nasema nimeacha ulevi, naamua kuingia katika dini ya Kiislamu. Ni mtu wa kuswali sasa hivi, ni mtu wa Mungu. Jina langu la sasa naitwa Salum.
Safi sana. Rahmatullahi wabarakatuh. Leo tarehe 25 mwezi huu wa 11 mwaka huu 2024, majira ya saa 11 na nusu, ikiwa ni siku ya Jumatatu, nikiwa ofisini kwangu nimempokea mtu mmoja muhimu sana maarufu katika nchi yetu, ndugu Peter, lakini maarufu kama Pierre Liquid. Ni mtu ambaye ni maarufu sana na Watanzania wote wanamjua. Ni kijana wa Kitanzania, mcheshi na mtu wa watu. Mpenzi mtazamaji, Tayari alhamdulillah rabbil alamin, zoezi limekwisha fanyika. Ndugu yetu Pierre Liquid sasa anaitwa Salum. Habari hii iende kwa Waislamu wote popote pale mulipo. Sasa mujue ndugu yetu Pierre Liquid anaitwa Salum na amekwisha kuwa ndugu yetu katika imani.